Fungue ibada hii kwa maombi. Asante Mungu wetu, Mungu uliye mtakatifu, tunasema ni asante, maana umetukuka sana. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, ila ni wewe tu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ambaye umetupenda upeo, umetupenda sana hata ukatununua kwa damu ya thamani, damu yako Yesu. Tunasema ni asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Bwana umeruhusu watoto wako tuwepo Bwana hekaluni mwako ili kukuabudu, ili kukutukuza, ili kukushangilia, ili kukupa sifa. Ni wewe Bwana, tunakushukuru. Hata wakati huu Bwana tunanyenyekea tena miguuni pako, tunaomba Bwana Mungu mtakatifu msamaha wako wa damu ya Yesu Kristo. Baba, ukatusakase, ukatuoshe. Tunaomba Bwana, safisha mioyo yetu, takasa roho zetu na nafsi zetu. E Mungu mtakatifu, ukatuhurumie tena wakati huu Bwana, tufanye upya, tuumbe upya, tufinyange upya, maana wewe ndiye mfinyanzi. Bwana, finyanga mioyo yetu, finyanga nafsi zetu, finyanga roho zetu, ukaziumbe upya kwa damu yako Yesu. Asante mtakatifu, asante Bwana wa mabwana, tunazidi kukualika mahali hapa Bwana, ukazidi kutakasa hata madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu ikapate kutakasika kwa damu ya mwana kondoo, madhabahu ikawe safi kabisa, madhabahu ikaosheke. Tunaomba Bwana ukaitakase madhabahu, ukaioshe Bwana kwa damu yako Yesu. Takasa hata mahali hapa Bwana, takasa viti ambavyo watu wako wanakalia, takasa na kila mmoja aliyeingia mahali hapa. E Mungu, ukazidi kumuosha, ukazidi kumsafisha kwa damu yako takatifu. E Bwana wa mabwana, tuseme nini mbele zako? Maana wewe ni Mungu wa miungu, maana wewe ni mfalme wa wafalme, maana wewe ni Bwana ambaye Bwana unaweza yote, unatenda mambo makuu, unatenda mambo ya ajabu. Baba mtakatifu, umetutegemeza Bwana, unayetutia nguvu. Baba, tunakushukuru hata kwa ajili ya mwezi huu, mwezi wa pili. Mungu mtakatifu, tunakushukuru mwezi ambao tunaweka msingi. Baba, tunakushukuru umetuweza Bwana kuwepo mahali hapa siku hii ya leo. Tunakabidhi Bwana asubuhi mikononi mwako kila kitakachofanyika mahali hapa, Mungu kikatendeke kwa ajili ya utukufu wako. Baba mtakatifu, ukaonekane tena, ukatuguse tena, ukatutembelee tena, ukatuonekanie tena asubuhi ya leo Bwana Mungu, tunakuhitaji, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji upendo wako zaidi, tunahitaji imani yako, tunahitaji Bwana kicho chako, tunahitaji baraka yako, tunahitaji moyo wa ibada, maana tumekuja mahali hapa kukuabudu. Tupe Bwana moyo wa ibada, ondoa mahangaiko, ondoa masumbufu, ondoa Bwana kila hali zote zinazotoka kwa yule mwovu. Tunazipinga mahali hapa, tunasimama nazo kinyume kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho zinazopinga ibada, ibada ya kuabudu katika roho na kweli, tunazifunga hizo roho na kuzisambaratisha. Roho zote zinazopingana na ibada, zinazopingana na Roho Mtakatifu mwenye uweza na nguvu, tunazipinga hizo roho, tunaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, zikapate kusambaratika kwenye ibada hii, dada hii, ibada hii. Mungu utamalaki Bwana Yesu, damu yako takatifu ikashuke, ikaguse kila mmoja, ikamkomboe asubuhi ya leo na kumweka huru yule ambaye ameingia mahali hapa akiwa katika vifungo. Mungu kamfungue kwa kumweka huru kwa damu yako Yesu. Kila kazi zote za adui tumeshazinyamazisha kimya mahali hapa Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, uwepo wako ukatawale, Roho mwenye uweza na nguvu tamalaki mahali hapa kwenye ibada hii Bwana, ukaonekane, ukajitukuze, ukajitwalie sifa, ukajitwalie utukufu kwenye ibada hii Bwana. Hakika tukakuone Mungu, hakika tukakuone Kristo Yesu, hakika tukakuone Roho Mtakatifu na nguvu zako na matendo yako ya miujiza, matendo yako Bwana yakadhihirike kwenye ibada hii. Asante Mungu, hatuache Bwana kumwinua mtumishi wako kwenye ibada hii Bwana. Mungu atakaposimama na kutuhudumia, Baba Mtakatifu, ukamtumie sawasawa na mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. E Mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu unayemiliki na kutawala. Bwana, miliki na kuitawala ibada hii, asiwepo mwanadamu yoyote atakayemiliki na kuitawala ibada hii, kisiwepo kiumbe chochote.
Katika ibada hii. Asante Mungu wetu, onekana mfalme wa wafalme, onekana Mungu mwenye uweza, onekana Mungu mwenye nguvu. Baba, tunasema ni asante katika jina lako Yesu, amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Tawala maisha yangu.
Mwambie Yesu, tawala maisha yangu leo.
Yesu, tawala maisha yangu leo.
Mwambie Yesu, tawala maisha yangu leo.
Yesu, tawala maisha yangu.
Ukitawala maisha yangu, hakuna atakayetesa maisha yangu.
Tawala maisha yangu. Hakuna
Mwambie Yesu, tawala maisha yangu.
Yesu, tawala maisha yangu.
Mwambie Yesu, tawala maisha yangu.
Yesu, tawala maisha yangu.
Yesu, tawala maisha yangu.
Yesu, tawala maisha yangu.
Pigie Yesu makofi. Shangilie Yesu kwa makofi.
Amen.
Haleluya. Asante Bwana Yesu kwa uzima na kibali.
Asante Bwana Yesu kwa uzima.
Rudia tena, asante Bwana Yesu kwa uzima na kibali.
Asante Bwana Yesu kwa uzima na kibali.
Haleluya.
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 Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Keti kwenye uwepo wa Mungu. Chukua kibali cha kuketi. Chukua kibali cha kukaa kwenye kiti chako cha enzi na mamlaka. Haleluya. Sema Yesu. Sema Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Hatakuja mwingine ila ni yeye yule yule. Hebu mpigie Yesu makofi. Sema ninao ushindi kwa sababu Yesu alinishindia pale msalabani. Shangilie Yesu kwa makofi. Tulianza somo la utoaji toka wiki iliyopita. Kwa hiyo kwa kuwa muda ni mchache, tutatoa dakika 5 kwa Pastor Flora agusie yale yaliyopita na leo agusie kidogo, alafu wiki ijayo tutaendelea tena. Haleluya. Ni somo ambalo ni endelevu. Tunajifunza namna ya kutoa, kumtolea Mungu sadaka, hasa zaka na dhabihu. Haleluya. Kwa hiyo atagusa kidogo wiki iliyopita pale, alafu ataendelea tena. Ataendelea tena na itakuwa baraka. Karibu Pastor Flora.
Ya Yesu, damu ya Yesu. Dakika 5 ni nyingi sana, si ndio? Haleluya. Lakini Bwana ataniwezesha. Amina. Wiki iliyopita tulijifunza kuhusu utoaji, na tulipojifunza vile tuliona kwamba katika mambo yote kumpenda Mungu kuliko kila kitu ndio kitakachosababisha wewe kutoboa. Sema mimi kutoboa, mimi kutoka, mimi kuwa tajiri, mimi kujulikana, kwa sababu ya kumpenda Mungu kuliko kila kitu. Haleluya. Je, inawezekana kumpenda Mungu kuliko kila kitu? Inawezekana umpende Mungu anapokuwa anahitaji ada yako, ada ambayo unampelekea mtoto shule, anaitaka. Inawezekana ukampenda yeye zaidi? Haiwezekani, si ndio? Nani anasema inawezekana? Naona Ndio maana sisi tupo tulivyo. Sema hali nilionayo imesababishwa na mimi mwenyewe. Imesababishwa na mimi mwenyewe. Kuto kumjua Mungu, kuto kumpenda Mungu, na kutokuwa na imani. Na kutokuwa na imani na Mungu huyu mkuu, kwamba nikitoa kila kitu au kitu ambacho anataka, hata kama ni kikubwa sana, hata kama nilikuwa nakihitaji sana, hata kama ni kile kile nilichokuwa nacho, kama alivyomtoa Yesu Kristo mwanawe wa pekee kuufia ulimwengu, kunifia mimi, ule ni upendo mkuu. Ibrahim alimtoa mwanae pekee Kwa Mungu kuwa sadaka, kuwa ibada. Jiulize, sijui nimeelewa, sijui nimesikia. Nani kaelewa? Tuko darasani dakika 5. Nani ameelewa? Sema ngumu, ngumu kumeza, ngumu kumtoa mtoto. Ilikuwa zamani zile, lakini si sasa. Mtoto wangu nimtoe, nimtoe, itauma sana. Hata kama ninao 10, itauma sana. Sema we roho shindwa, roho shindwa. Hebu simama wote, simama, tusimame, tusimame. Kuna kitu kinaitwa kipingamizi. Sema kipingamizi.
Kipingamizi.
Sema kipingamizi.
Kipingamizi.
Sema ewe kipingamizi, toka, toka ndani yangu, toka katika maisha yangu, toka, nipishe, nipishe, nipishe nimjue Mungu wangu, nipishe niwe na imani, nipishe nielewe neno la Mungu, kwa sababu Mungu ni hakika, na neno lake ni kweli, na neno lake ni uzima.
Ewe kipingamizi,
Sema shindwa shetani, shindwa shetani, toka katika moyo wangu. Naomba Mungu uniumbie moyo wa nyama, uondoe moyo wa jiwe ulioko ndani yangu, ili niweze kuelewa mambo yako, neno lako, niweze kufanikiwa. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Sema mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Kuanzia leo nitajifunza kutoa.
Kuanzia leo nitajifunza kutoa.
Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niweze kujifunza kutoa, na nitoe, na nitoe, na kutoa, na kutoa, alafu niwe na amani.
Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niweze kujifunza kutoa, na nitoe, na nitoe, na kutoa, na kutoa, alafu niwe na amani.
Ee Mungu, niwezeshe.
Ee Mungu, niwezeshe.
Nataka niwe tajiri mwaka huu, nataka nitoboe mwaka huu, nataka nitoke mwaka huu, sitaki kipingamizi chochote. Mungu ukisema nitoe, nitatoa, kwa maana nikitoa nitapokea, hakika nitapokea zaidi kuliko nilichotoa, mara 100 kuliko niliyotoa. Haleluya.
Amen.
Kwa kifupi, kaeni. Kwa kifupi nimegusia ya wiki iliyopita na nimegusia kidogo ya sasa hivi, lakini mambo ni mengi. Na mimi nilipojifunza kuhusu kutoa, nimejifunza juzi juzi tu, nilikuwa sielewi, lakini ndio nataka nianze kutoa. Haleluya. Na kwanza fungu la 10. Fungu la 10 ni nini? Fungu la 10 ni kitu chochote ambacho unakipata, sehemu ya 10 ya hicho kitu sio cha kwako. Ukikichukua wewe unaitwa jambazi, mwizi yani. Alafu mwizi sio amemwibia mwanadamu, amemwibia nani? Hatari, si ndio? Mungu ndo aliumba mbingu na nchi, Mungu ndo tunayemtegemea, Mungu ndo mwenye uhai wetu. Mungu anaweza akauchukua uhai wetu muda wowote. Haleluya. Wangapi wana fungu la 10 leo? Nyosha mkono juu mwenye fungu la 10. Mimi ninalo fungu la 10. Na tena hilo fungu la 10 unatakiwa kulitoa kwa uaminifu. Haleluya. Nani ana fungu la 10? Nani amepokea kitu chochote kuanzia Jumapili ile mpaka leo? Hata kama ni chakula. Nani amekula kuanzia Jumapili mpaka leo? Nani amekula chakula? Nyosha mkono juu kama umekula. Haleluya. Mmekula eh? Nini? Ndizi, chapati, wali, mayai, eh? Alafu sasa una fungu la 10, si ndio? Eh? Alafu naambiwa fungu la 10 kamili. Wengine tumekula kuku, eh? Kitimoto, yani tumekula yani.
Mimi nimekula kande.
Haleluya. Amen. Na kale utatakiwa kutoa fungu la kumi. Haleluya. Chochote unachokipokea lazima utoe fungu. Kadiria na Roho Mtakatifu akusaidie jamani. Si ajabu katika chakula chote ulichokula umekula 50,000. Sasa fungu la kumi la shilingi 50,000 shilingi ngapi? Si 5,000 tu. Uongo jamani? Kwa hiyo fungu la kumi ni kitu cha kwanza ambacho ni cha kukitoa bila kumwibia Mungu, kwa sababu ukiiba unaitwa jambazi na hutakaofanikiwa. Haleluya. Maneno yako mengi ya kusoma nitayatoa baadaye au siku nikipata nafasi, lakini tulijifunza wiki iliyopita kwamba kutoa ni kufanyaje? Kutupa. Haleluya. Na tunatupa vitu vichafu, lakini kwa Mungu huwezi kumtolea kitu kichafu. Tunatakiwa tumtolee vitu gani? Visafi. Haleluya. Alafu ukishatoa, kwa sababu umetupa, usikumbuke tena. Haleluya. Amina. Haya. Kwa hiyo tumejifunza pia unaweza ukatoa vitu mbalimbali. Unaweza ukatoa muda wako kusafisha kanisa, unaweza ukatoa muda wako kufanya maombi, unaweza ukatoa muda wako, unaweza ukatoa kwa maskini vitu vyako, unaweza ukatoa sadaka zako, unaweza kutoa nguo zako, unaweza kutoa kitu chochote cha kwako kutoa. Haleluya. Haleluya. Unaweza kutoa kwa ajili ya injili, kwa ajili ya umisheni, na kanisani kunakuwa na sadaka nyingi, na wewe ni lazima utoe sadaka zote za kanisani kwa sababu unahusika na hilo kanisa. Haleluya. Na inawezekana. Haleluya. Mimi naweza nikaja na sadaka moja au mbili, yaani ninavyojisikia, si ndio? Au wakati mwingine unakuja inaposema kwamba ni wakati wa matoleo, unaanza kushangaa, hivi kumbe kuna matoleo, unaanza kujisearch. Ukiangalia unakuta labda kuna 10,000, 10,000, 10,000, nasema Mungu wangu. Sasa hapa kuna sadaka tatu. Kuna fungu la kumi, kuna sadaka ya nini? Shukrani, kuna sadaka ya nini? Takatifu. Sadaka tatu, na mimi sasa nina shilingi 30,000. Hizi 30,000 haiwezekani kutoa. Hata 10,000 siwezi kutoa kwa sababu nina mambo moja, mbili, tatu. Unaanza kuwaza makuku yako na nini na mavitu yako mengi, si ndio? Yaani unajikaza na shetani anakukazania kweli kweli. Unaenda kwa dada nani hapo, I say una change. Haleluya. Naomba change. Nishaombaga change siku moja. Kosa kubwa. Kosa. Haleluya. Sadaka unatakiwa uiandae mapema. Mapema, siku 3 ama 4 kabla. Haleluya. Na ukiandaa kabla utaipata tu. Lakini kwa sababu unashtukishwa na uwezi na shetani yupo na kipingamizi kipo, tena kuna maroho makali kabisa, kwa sababu Mungu, shetani anajua ukitoa lazima upokee, wanakuzuia. Hasa Wakristo wanazuiliwa sana. Wenzetu wanatoa, naona Waarabu wanatoa, wakisikia kuna maafa wanabeba masoda, wanabeba majuisi, wanabeba magodoro. Sehemu imeungua moto, wanaenda wanachukua wale watu, wanawahifadhi, wanawapa nguo. Hakika Mungu amesema katika neno lake, mtu anayefanya jambo hilo anaamuriwa malaika kumrudishia saa ile ile. Sema saa ile ile. Hata juisi, masoda, manini wanakimbia. Kwa sababu kila mtu ameumbwa na nani? Na kila mtu ni mali ya nani? Na Mungu inamuumiza watoto wake anapopata shida, si ndio? Lakini sisi Wakristo au watu wa dunia hii tumepewa vitu na Mungu, lakini hatuvitoi, tunaving'ang'ania. Sema nimekuwa king'ang'anizi. Nina nguo za miaka 40 ndani, nimekuwa king'ang'anizi. Naomba uniachie shetani. Naomba shetani achia. Sikuombi, nasema achia. Na kupiga, na kung'oa. Kung'oa na kung'oa. Na kupiga, na kung'oa, na kupiga. Hata kaa toke na utazidi kuwa maskini siku zote za maisha yako. Hebu simama, sema toka shetani. Achia zile nguo. Sio za kwangu. Sijazivaa miaka 3. Ni za maskini, ni za wajane, ni za wagane, ni za yatima. Achia, achia, achia vitu vyote. Malaika, nenda kasachi kwenye nyumba yangu, kuna vitu vya mtumishi. Achia, achia shetani, achia vitu vya mtumishi, achia, achia, achia vitu vya wajane, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wiki hii naomba, wiki ijayo Mungu ataniwezesha, nitawahi mapema, niwe na nusu saa ya kufundisha, kwa sababu jamani, si mchezo. Hali tulionayo imesababishwa na sisi wenyewe kutokutoa. Sijui kama nani anajisikia kwamba hajawahi kutoa. Nani anajisikia kama hajawahi kutoa? Hajawahi, yani manguo yamejaa hivi, watu wanatembea uchi. Kaeni. Basi Mungu atusaidie. Lakini somo la leo kwa kweli sijaligusa kwa sababu bado yani mambo ni mengi, na Bwana alinifundisha mambo mengi, nami nitamani niwafundishe, lakini tutafundishana, ila nataka tukijifunza basi tufanye kwa vitendo. Kile wiki inayokuja nione watu wanakuja na nguo, na hizo nguo sio zile za kutupa, ni nguo zinazovalika, zimefuliwa, zimenyoshwa, zimewekwa vizuri kwa ajili ya kutoa sadaka. Viatu, mtu ana viatu pairs and pairs, pair 20, mtu mmoja pair 20, pair 30. Kuna siku moja nienda nyumbani kwa mtu nikakuta yani ana sehemu ya viatu tu, yani vimejaa. Nikasema Bwana Yesu, jamani, viatu vyako vile ambavyo havina kazi nivione Jumapili hapa. Haleluya. Kitu chochote ambacho hujavaa kwa miaka 3, 4, 5 sio cha kwako, ni dhambi, yani unajirundikia matatizo. Na ukitoa lazima upokee. Haleluya. Kuna mmoja alitoa mpaka akatoa shati, yani alitoa sasa imebakia sadaka ya mwisho hana, akavua shati akafanyaje? Akatoa. Alafu alipotoka tu akakutana na mtu akamwambia, vipi? Joto limezidi au nini? Au nini? Lakini twende twende. Akamuingiza butiki, kwenye butiki moja akachukua mashati kama 6 hivi. Haleluya. Na suti kama 5 hivi. Amepungukiwa huyo? Kale kashati kake kalikuwa sio chochote. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka Mungu akushughulikie, toa. Toa. Haleluya. Basi Mungu awabariki. Mtumishi, asante sana.
Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ni heri kutoa kuliko, maana kwenye kutoa ndio kuna nini? Haleluya. Hii mikono, kila mkono na baraka zake. Amina. Mkono wa kuume una baraka gani? Mkono wa kuume una baraka gani? Uzima na nini? Na maisha nini? Marefu, eh? Mkono wa kushoto heshima na utajiri, eh? Kwa hiyo huu mkono wa kulia hata unapotoa unaitengenezea uzima. Haleluya. Asante sana Pastor Flora. Somo lako zuri nalipenda. Na wale ambao hawapo hapo wanaendelea kulifuatilia kwenye mitandao. Amina. Hii leo ndio somo letu la pili. Amina. Japo fupi lakini itakuwa somo letu la ngapi? La pili. Mpigie Yesu makofi. Okay, leo ni siku nzuri sana. Tunakwenda kupata ujumbe mzuri, nguvu ya mwanamke ndani ya nini? Ya madhabahu. Haleluya. Lakini kabla tujakwenda huko, nikupe ujumbe huu ufuatao. Huu ni mwezi wa pili. Sema mwezi wa pili. Mwezi wa pili ni mwezi wa kuweka msingi. Sema msingi. Aha. Ule msingi unaoweka ndio ujenzi wako unaenda kuanza sasa. Mwezi wa 12 ulichukua diary ukaandika mipango yako yote ya mwaka huu 2023. Amina. Ilipofika Januari ukaanza maandalizi. Kama vile unapotaka kujenga nyumba. Unapotaka kujenga nyumba kwanza unafikiri, si ndio? Nyumba ina gani eh? Utaandaa ramani na kila kitu, sio? Baada ya hapo utaanza kuanza maandalizi, utaweka simenti, utaweka kokoto, utaweka nini, si ndio?
Unapofika mwezi wa pili tunaanza kujenga msingi. Haleluya. Kwa hiyo mwezi wa pili ni mwezi wa kutengeneza msingi wa maisha yetu yanayofuata. Kwa hiyo ukitoa mwezi wa pili umebaki miezi mingapi? Miezi 10. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu wa pili unapoweka msingi, maana miezi yako yote inayofuata ni kutokana na msingi ambao umeuweka leo. Haleluya. Ukiweka msingi wa kujenga nyumba zaidi ya 10, utajenga hizo nyumba 10. Ukiweka msingi kuokoa familia yako, utaokoa familia yako. Ukiweka msingi wa kufanikiwa katika kazi, utafanikiwa katika kazi. Ukiweka msingi wa kufanikiwa katika biashara, utafanikiwa katika biashara. Msingi utakaoweka ndio utakao kufanikisha katika jina la Yesu. Nakumbuka mwaka huu ni mwaka wa matunda. Matunda ambayo yameanza toka Januari mpaka Disemba. Amina. Na kila mwezi tunapokea matunda. Tulipovuka mwaka tulisema tunavuka mto kuelekea mto wa nini? Wa uzima. Na ule mto wa uzima ndani yake unazaa matunda mangapi? 12. Matunda 12 ni sawa sawa na kila mwezi tunda hilo moja. Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Amina. Kwenye namba 12 ina maana kubwa sana. Hivyo usiache kutumia namba 12. Na leo nakupa kitu kikubwa sana kwamba mwezi huu wa pili ni mwezi wa kutengeneza msingi wa yale ambayo unayataka kwenye maisha yako. Kuanzia February, March, May, April na kuendelea na kuendelea mpaka Disemba. Haleluya. Kwa hiyo usikae hivyo. Sema leo lazima nitengeneze msingi wangu katika jina la Yesu. Amina. Fungua kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 3 mstari wa 2, naomba nisomee pale mara moja.
Tasoma katika jina la Bwana. Akaanza kujenga siku ya pili ya mwezi wa pili katika mwaka wa 4
Aha. Aha.
wa kutawala kwake.
Rudia hapo sasa.
Nitarudia.
Aha.
Akaanza kujenga siku ya pili ya mwezi wa pili katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake.
Aha. Aha. Akitafuta nini? Endelea pale.
Basi hii ndiyo misingi ya majengo ya nyumba ya Mungu aliyoiweka Suleimani.
Ishia hapo. Ndio misingi ya Mungu aliyoiweka nani? Suleiman. Mwezi gani? Wa pili. Tarehe ngapi? 2. Haleluya. Haijalishi tarehe, lakini tunaangalia mwezi. Mwezi huu una mambo mengi, kuanzia tarehe 2, 14, 7 mpaka tarehe 20 kuna mambo mengi kwenye Biblia. Lakini tunazungumzia kwa nini mwezi wa pili ni mwezi wa kutengeneza msingi wa maisha ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo uko hapa leo, jiambie kwamba hii ilikuwa ibada ya Alhamisi iliyopita. Ninairejea ili na wewe upate faida kwamba tambua mwezi huu wa pili ni mwezi wa kuweka msingi wako wa maisha yako yanayofuata. Sema naweka msingi wa maisha yangu yanayofuata. Rudia tena. Rudia kwa sauti kubwa. Kwa sababu gani? Adui ndio anazuia maisha yako hapo. Usipo speak loud, ukaminyaminya sauti yako, maana yake huwezi kumfukuza shetani. Mtumishi wa Mungu amesema unapotaka kama unataka kutoa sadaka lazima umfukuze shetani, maana ameng'ang'ania zile sadaka zako kule ndani. Umepata fungu lako la 10, sema hii nitatoa kidogo alafu wiki ijayo nitamalizia. Unamkopesha Mungu. Kwa Mungu nakupa kidogo alafu nitamalizia mwezi ujao. Fungu la 10. Amina. Nisiingie huko, mtumishi wa Mungu ataendelea kulifundisha somo zuri sana. Haleluya. Lakini mimi nataka wewe leo uchote baraka za kutengeneza msingi wa maisha yako kuanzia sasa mpaka mwezi wa 12. Haleluya. Shangilia Yesu kwa makofi. Na hii itakuwa baraka kwako. Amina. Basi ninayo nafasi kubwa kumkaribisha ndugu yangu, dada yetu, aje atupe neno la leo linalohusu habari ya mwanamke ndani ya madhabahu, kwa sababu ya muda wetu, na yeye atatufundisha kwa huo muda ambao Roho wa Mungu atamuelekeza, alafu tutaendelea na ibada. Haleluya. Shangilia Yesu kwa makofi.
Shalom, shalom. Ninawapenda. Nilikuwa na matumaini ya muda mrefu sana kukanyaga mahali hapa, Ninajua lipo kusudi la Mungu na ndio maana kulikuwa na vita sana. Lakini Mungu aliye hai ameruhusu siku ya leo niweze kukanyaga mahali sahihi ambapo utukufu wa Mungu unashuka. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ya pekee sana kuona kanisa kubwa kama hili ndani ya miaka mitatu, eti kanisa limejengwa linapendeza kiasi hiki. Ninamshangaa Mungu jinsi alivyofanya. Mungu awabariki sana. Najua yupo mwanamke mmoja, najua yupo baba mmoja aliyejua hii siri ya kumtumikia Mungu katika madhabahu ya Mungu. Kama hakuwepo mtu mmoja aliyethubutu, isingetokea kama ilivyotokea sasa. Lakini alikuwepo mmoja ambaye alikuwa na maono makubwa kuifanya kazi ya Mungu. Hatimaye tunaona matokeo mazuri katika nyumba ya Baba. Sio kitu rahisi vyombo vizuri kama hivi ndani ya miezi mitatu. Sio kitu rahisi. Hebu jipigieni makofi, mshukuru Mungu kwa maana ametenda. Sio kitu rahisi. Kuna sehemu zingine watumishi wa Mungu wanahangaika hata kuona watu mmejaa kiasi hiki. Najua kipo kitu ambacho Mungu ameweka katika mtumishi wa Mungu. Lile kusudi ambalo Mungu amekusudia katika maeneo haya ndilo linalofanya matokeo sahihi yanayoonekana katika eneo hili. Ninamshangaa Mungu alivyo ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliniunganisha na huyu mtumishi kwa jinsi ya pekee sana. Hebu niwape siri moja. Huyu baba ana kitu fulani ambacho Mungu ameweka ndani yake. Nikiwa katika hali ambayo ilikuwa sio kawaida, tukiwa katika hali ya tulikuwa kwenye maonyesho, lakini Mungu alimtumia kutoka kwenye ofisi yake. Nikashangaa anakuja kwenye banda langu ananiambia Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mtu haumfahamu wala hujui hata alikotoka, lakini mtu anakuja anakuambia Bwana asifiwe. Nikamwangalia nikamwambia amina mtumishi. Tukaanza kupeana mambo ya kimungu, hata nilishangaa. Baadaye nikamuuliza, wewe ni mtumishi wa Mungu? Akaniambia ipo siku utajua. Katika hali hiyo tukaendelea kufanya huduma katika eneo hilo ndani ya wiki nzima. Hatimaye nikajua ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia sehemu yoyote utakapoenda, mtu ambaye unamcha Mungu, hata ukiwa ndani ya daladala, hata ukiwa sehemu yoyote, utajulikana huyu ni mcha Mungu, huyu anamwabudu Mungu aliye hai. Hata ungeenda porini ukakutana na wanyama, wanyama watakupisha wakijua huyu ni mtoto wa Yesu, sio mtu wa kawaida. Natamani kila mtu ajue siri hiyo kwamba umeingia sehemu sahihi ambapo kuna nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Hebu tembea kifua mbele ukisema mimi ni mtoto wa Yesu. Hata huyu shetani anakupisha, maana anajua wewe ni mtoto wa mfalme, wewe ni mtoto wa mwanaume, wewe ni mtoto wa aliye hai. Atakuogopa, hawezi akakupapasa ovyo. Hata akipapasa maisha yako hawezi akagusa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu halisi, ni Mungu aliye hai. Usiogope, tembea kishujaa, tembea kwa kumwabudu Mungu ukijua kwamba Mungu niliye naye ni Mungu aliye sahihi. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Ernest, na pia nina salamu kutoka kwa mchungaji wangu anaitwa Pastor Rugoe. Nilimwaga toka Jumapili iliyopita kwamba nitakuwa sehemu kwenye huduma, akanitamkia mabaraka, lakini Ibilisi akaingilia kati. Wakati mwingine anasema yawezekana ilikuwa mpango wa Mungu nije leo, lakini baada ya hapo bado nikamwaga tena, nikamwambia mchungaji, ninaondoka sasa. Kipindi kile sikuondoka kwa sababu ilitokea msiba, sasa ninaenda. Nikatamkiwa baraka na nimeambiwa hivi, popote utakapoenda. Na leo, siku ya leo asubuhi ya saa 3 amenipigia simu, yuko Mwanza kwenye huduma, lakini ameniambia Joy, Yesu akawe pamoja nao na baraka za Mungu zikafunike eneo unaloenda. Kama kuna wagonjwa wakafunguliwe na kupata uponyaji, Maana Yesu tunayemwabudu ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo pokea salamu hizo kutoka kwa mchungaji wangu. Ameniambia hivi, kama kuna mgonjwa ndani ya hili kanisa akafunguliwe, maana nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Mungu awabariki sana. Basi tutaenda moja kwa moja kujifunza neno la Mungu. Tufungue Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu. Tunaenda kuwaona wanawake majasiri waliotembea na kumuona Mungu katika maisha yao. Lakini zilikuwepo sababu zilizosababisha wawe katika hayo maisha yaliyotokea. Tunamuona mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa muda mrefu. Na huyu mwanamke tunaona jinsi ambavyo alikutana na Mungu. Na siri kubwa ambayo ilisababisha akutane na huyu Mungu aliye hai. Kitu kimoja, huyu mama alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni jasiri. Alikuwa ni jasiri. Kumbuka watu waliambatana na Yesu. Zaidi ya maelfu ya watu wameambatana na Yesu, wanatembea naye. Lakini hakuna aliyeiona nguvu ya Mungu katika maisha yake. Tunamsoma huyu mwanamke, tunamuona ni mwanamke pekee ambaye aliondoka kwa ujasiri, aliondoka kwa ushujaa, akatembea, akapenya katikati ya watu wengi. Hakuogopa wanaume, hakuogopa kitu chochote, akapenya na toka nyumbani alikiri katika akili yake, katika moyo wake kwamba nitakapogusa pindo la Yesu hakika mimi nitapona. Hakuogopa watu wote hao. Tunamuona huyu mwanamke alipoenda kugusa pindo la Yesu akakuta uponyaji umeshuka kwake. Ni kwa sababu gani? Aliamua na kudhamiria toka moyoni mwake kwamba yatosha sasa, nimefika kipindi, nimechoka, nimechoka na maisha haya. Nimesikia kuna mwanaume Yesu ambaye anaponya na kuokoa. Kuna mwanamume Yesu ambaye kila anapopita watu wanafunguliwa, vipofu wanaona, watu wanapata kusikia. Ni kwa sababu yupo Yesu. Sasa akaadhimia moyoni mwake kwamba nitaenda. Wanafunzi wa Yesu pamoja na mkutano mkubwa wanamuona kana kwamba hafai mwanamke, wanasema huoni hata msongamano, wala hakujali. Huyo mwanamke alipenya, akapenya hata akagusa pindo la Yesu. Na baada ya kugusa pindo la Yesu, tunaona mwanamke shujaa ambaye alidhamiria kiukweli, hatimaye akapata uponyaji katika maisha yake. Na tunajifunza nini katika huyu mwanamke? Siri za wanawake ambao ni wajasiri hata ndani ya kanisa. Nataka kukuambia kwamba mwanamke uliye ndani ya kanisa, usifikiri Mungu amekutoa sehemu aliyokutoa ukafikiri ni kitu cha kawaida. Na usifikiri kwamba labda mbona umri wangu ni mdogo, hivi Mungu kweli ameniita nitumike ndani ya kanisa? Nataka kukwambia Mungu analo kusudi kwa ajili ya maisha yako. Mungu analo kusudi kwa ajili ya maisha yako. Anataka abadilishe historia ya maisha yako. Pale alipokuita siku ya kwanza ukamkiri Kristo, ukaamua kugeuka, ukasema mimi nitaenda na Yesu, mimi nitafuata nyayo za Yesu, mimi nitaambatana na huyu mwanaume Yesu. Yesu anafungua njia, anabadilisha kila historia ya maisha yako. Wakati mwingine watu watakutazama, watasema huyu mwanamke, mbona tulikuwa tunamuona ni kahaba, mbona tulikuwa tunamuona ni changudoa? Lakini usiangalie hayo, tazama Yesu amekutendea nini katika maisha yako. Piga hatua sasa. Yesu, ninatumika na wewe. Yesu, nitaambatana na wewe katika maisha yangu yote, nitasimama na wewe. Nini Yesu nasema katika maisha yangu? Yesu atakwambia kwamba kuna hitaji ambalo unahitaji ufanye katika maisha yako, na kupitia wewe ndiye utakayekomboa familia yako. Kupitia wewe ndiye utakayekomboa kizazi chako. Mwingine anafikiria nitakomboaje? Nakwambia Mungu analo kusudi.
Kukuleta mahali sahihi. Mungu anao mpango ulio mwema. Kwa nini asikupeleke makanisa mengine akakuleta hapa? Kwa nini asikupeleke kwenye makanisa makubwa hata akakuweka sehemu hii? Analo kusudi kwa ajili ya maisha yako. Madhabahu ya Mungu, au tuseme nini maana ya madhabahu? Madhabahu ni sehemu ambayo katika historia inaonyesha kwamba ni sehemu ya kutolea sadaka, sehemu ya kutolea sadaka takatifu ya Mungu. Japo katika historia tunaona kwamba baada ya kuasi watu wengi walihama na kutengeneza madhabahu zao, wakatengeneza madhabahu za kuabudu miungu, lakini madhabahu halisi imetokana na Mungu mwenyewe. Madhabahu ni sehemu ambayo tunatoa mioyo yetu kama Kristo ambavyo ametoa mwili wake, damu yake ikamwagika kwa ajili ya maisha yetu, na ndivyo tunavyomfuata. Tunamwambia Yesu, tunaomba ututakase. Tunatakaswa katika madhabahu iliyo takatifu ya Yesu Kristo. Na katika madhabahu ya Mungu ndipo tunapoona uwepo wa Mungu, ndipo tunapoona wokovu wa Mungu, ndipo tunapoona tumaini la Mungu, ndipo tunaona wakati tunakata tamaa tunajisikia kusonga mbele. Hata kama ulikuwa mgonjwa kiasi gani, unajikuta unasonga mbele, maana uko sehemu sahihi ambapo unamwabudu Mungu wako katika roho na kweli. Tunamwona Mungu katika maisha ya wanawake wengi. Twende kumwangalia mwanamke mwingine. Tusome katika Mithali 35, 15, 35 mstari wa 15, 31, 15. Ninasoma katika jina la Yesu. Nitaanza na mstari wa 11. Moyo wa mwanaume kumwamini wala hatakosa kupata mapato. 12 nasema kumtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Mstari wa 15. Mstari wa 14 anasema anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haijaisha usiku. Mstari wa 23, mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. 26, fumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. 28, wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona mwanamke katika familia. Tunamuona mwanamke mwema katika familia. Mwanamke ambaye anatengeneza madhabahu ya Mungu, na mwanamke huyu ambaye anafaa kwa kazi ya Mungu, chanzo kikubwa kinatoka katika familia yake. Huyu mwanamke hawezi akasifiwa na mchungaji kuonekana ni mwema eti kwa sababu anafika asubuhi, ni shemasi anafagia kanisa, au ni mzee wa kanisa analipamba kanisa vizuri, lakini watoto wake hata hajui wamekula nini, hajui watalalaje, hajui wataishije. Anaona kana kwamba kuna mwanaume atafanya.
Huyu si mwanamke bora. Lakini tunajifunza mwanamke aliye mwema katika neno la Mungu. Tunaona katika Mithali mwanamke anayesifiwa, chanzo cha sifa zake kinaanzia nyumbani kwake. Mwanamke ambaye anaamka alfajiri kabla hakujapambazuka, anaangalia familia yake inaishije, anaangalia watoto wa nyumbani mwake, anaangalia mme wake. Huyo ndiye mwanamke anayetakiwa hata katika nyumba ya Mungu. Hakika hata mbingu zinafunuliwa kana kwamba yupo sahihi katika maisha yake. Mwingine atasema sasa mimi nitaamka nitaenda wapi? Kuamka kwangu ni saa 2 asubuhi, nampikia chai mume wangu, labda anaenda kazini saa 4. Nikirudi naangalia movie na nahakikisha watoto wameoga, nimewafulia nguo. Yeye anaona yupo sahihi. Lakini nina ujumbe wako ambao Mungu amenituma kwa ajili yako. Kuna wakati mwingine mama ametoka kuongea habari ya utoaji. Kuna wakati tunajifariji tukikaa kwenye viti, tunasema kana kwamba hata mbingu zinajua eti mimi sina pesa. Ni kweli? Ni kweli. Najifariji kabisa. Wenzangu wananyanyuka kutoa, wananyanyuka kumtolea Mungu. Mimi nasema hivi, hata mbingu zinajua. Kwanza mume wangu mwenyewe ananipa 5,000 tu. Sasa 5,000 hiyo ni kibudget eti. Hata haitoshi, hata haifai. Lakini mwanamke aliye mwema ni mkombozi katika familia. Mwanamke mwema ni mama ambaye anamsaidia mume wake. Neno la Mungu linasema mwanamke ni msaidizi. Tulitoka katika mbavu za waume zetu. Waume zetu wanatakiwa wajisikie vizuri, kana kwamba eti niko vizuri. Wakati huu kama siku ya leo nakuja namwambia mume wangu ninaenda kwenye huduma, ananitamkia mabaraka, anasema Mungu akubariki, akutangulie uendako. Ni kwa sababu gani? Anamjua Mungu ninayemwabudu, anajua ninaenda sehemu sahihi, lakini ningekuwa na mambo mengine wala asingenikubalia, angejua labda naenda sehemu nyingine. Lakini mtu ambaye anamwabudu Mungu, mtu ambaye anakaa katika Kristo, anakaa kumsikiliza Roho wa Mungu, unaambatana na mme wako, unaambatana na watoto wako. Kila mtu katika familia yako atakuita heri. Sio unabagua watoto ndani ya nyumba eti kwa sababu ni mfanyakazi basi yeye atakula chakula hiki, kwa sababu ni mfanyakazi yeye kazi yake ni hii. Bila huyo mfanyakazi ungeishije katika maisha yako? Kuna wakati mwingine baraka zetu tunajifungia sisi wenyewe kwa sababu ya kutokumjua Mungu halisi. Lakini tunamsoma huyu mwanamke kana kwamba anaamka asubuhi na mapema, anaenda kutafuta chakula cha nyumbani mwake. Lakini sasa hivi wanawake ndio tunaongoza kwa madeni. Wakati mwingine hata tunachukua hati za nyumba kwenda kuweka rehani benki, hata waume zetu hatuwashirikishi. Unategemea atamjua Yesu kama wewe ndio umetangulia ndani ya kanisa? Unategemea atamjua Yesu uliye naye? Atampenda kweli? Maana unaona kabisa na anaona hapokei kitu ambacho kinatakiwa kipokelewe kama Mkristo. Unaenda benki, unaenda kukopa, matokeo yake sasa umeshindwa kulipa, unaanza kujing'atang'ata. Watu wa benki wakija unapiga chenga. Siku moja watamkuta mume wako, watahitaji kupiga mnada nyumba. Kumbe ulichukua mkopo bila kumshirikisha mume wako. Na hakuna kitu kibaya kama akili yako inawaza kukopa kukopa. Wewe ni baraka, wewe ni mfereji wa Mungu. Nikwambie siri moja mwanamke, nikwambie siri moja baba, kana kwamba ukiishi maisha ya Kikristo wewe utakopesha, wewe si wa kukopa, wewe utabariki, wewe si wa kulaaniwa, utabarikiwa, maana utafuata katika mkondo wa Mungu aliye hai. Tufike kipindi, tufike katika eneo hilo. Kuna wakati mwingine tumebaki tunajibebea laana, hata hatumshirikishi Mungu katika mambo yetu.
Hakuna siri kubwa kama ukitembea na Mungu alafu Mungu akakuweka mfereji wa baraka. Naomba turudishe hisia zetu vijijini. Nafikiri vijijini mnaona vifereji vipo vingi vingi. Hata kipindi cha ukame utakuta kuna kifereji kinapita, maji meupe, unakivuka unaenda ng'ambo ya pili, au unakuta mlimani kuna maji yanatiririka, yanamwagika. Watu wanapenda kupigia picha mahali hapo. Hata kungekuwa kiangazi kiasi gani, ile mifereji huwa haikauki. Nikuulize swali, kwenye huo mfereji umewahi kuona kijani ikatoweka? Pembezoni mwa mfereji kijani umewahi kuiona imetoweka? Umewahi kuona mimea ikakauka? Sasa nataka kukuibia siri. Ukimjua Kristo, ukajua kumtolea, ukajua kutengeneza familia yako, ukajua kuwasaidia yatima na wajane. Namshukuru Mungu, huwa naangalia sana kwenye mitandao jinsi mnavyofanya. Mnafanya kazi nzuri. Hakuna kazi nzuri kama ya kukaa na watoto yatima. Hakuna kazi nzuri kama ya kuwagusa wajane. Kiukweli mnagusa mboni ya Mungu mwenyewe. Mimi naomba tu Mungu azidi kubariki kanisa hili, na ndio maana mibaraka hii imemwagika, ni kwa sababu yupo Mungu mliyemfahamu. Kuna siri ambayo mmeiona, mmeamua kutembea katika nyayo za Kristo. Ndio maana Yesu amefungua mibaraka yake ndani ya kanisa. Mungu alishafungua mibaraka yake. Yawezekana ni mimi na wewe hatujajua tutembeeje katika mibaraka ya Mungu, lakini Mungu alishaweka wazi. Wakati mwingine tunaambiwa kwamba tutoe, umefika wakati wa kutoa kwa ajili ya hawa wajane na yatima. Lakini kuna mmoja yuko kama mimi anaanza kufikiria, yaani mimi nikatoe kwa ajili ya yatima, hata watoto wangu hawajaenda shule, nitatoaje? Lakini nataka kukuambia wewe mmoja ambaye umegundua hii siri, ukaamua kushirikiana na mtumishi wa Mungu, ukaamua kushirikiana naye na kuambatana naye, nakwambia Mungu hatakuacha kamwe katika maisha yako. Hata kuacha hata upitapo katika misukosuko, lakini Mungu anazidi kukuimarisha. Hata anapokupitisha katika dimbwi, lakini unajikuta umeinuka ng'ambo ya pili. Hata unapoona unazama, unazama, lakini yupo mwanaume Yesu anakuambia njoo, maana anakupitisha, kukuvusha hatua, hatua kwa hatua, ili ufike ng'ambo nyingine. Mahali ulipo sio sahihi. Ndio maana Mungu wakati mwingine kwanza anajivunia wewe kwamba ulipo bado sio kilele chako, sio pale Mungu alipokusudia. Anataka kukupitisha hatua nyingine, lakini akiangalia, je, moyo wako unaweza kuyastahimili hayo? Je, unaweza ukapita ukavuka ng'ambo ya pili? Wakati mwingine Mungu akituvusha, viburi vinainuka, kana kwamba mimi ndiye niliyefanya. Tunaacha kumwangalia Yesu na kukumbuka kwamba kumbe Yesu ndo aliyenipitisha. Kumbe haya maji yasingepita hapa nisingekuwa kijani. Tunasahau mibaraka ya Mungu sawa na maji yanayotiririka kwenye mfereji. Mfanye Yesu awe moyoni mwako, uwe mfereji kamili wa Yesu. Damu ya Yesu inapotiririka, itiririke katika maisha yako, itiririke katika nyumba yako, itiririke katika familia yako. Asiachwe hata mmoja, asiachwe hata yatima, asiachwe mjane, asiachwe mtoto, asiachwe mtu yoyote. Itiririke kana kwamba hata ibilisi akipitia anaona damu ya Yesu inamwagika. Utabaki katika kijani kibichi hata wakati wa ukame. Wenzio watakwambia hali ngumu, maisha ni magumu, lakini ukila dagaa unamtukuza Mungu, unaona mbingu zinafunguliwa kwa ajili yako. Unakula maharage, unaona unanawiri katika maisha yako. Tunaangalia wakina Daniel. Wakina Daniel walipokuwa katika hali ya utumwa, wamechukuliwa kana kwamba wakafanye kazi kwa mfalme, lakini walisimama na kumtegemea Mungu aliye hai, hata kama walikuwa utumwani.
Walimtazama Kristo katika maisha yao. Kuna wakati mwingine hata wanataka kuwapa vyakula vitamu vizuri vyenye kupendeza, wakasema sisi tunahitaji mtupe chakula cha kawaida tu na maji. Tunahitaji mtama. Tuachie siku 7, tuachie siku 10 katika maisha yetu. Tutakaposimama muone kama tumeonekana tofauti katika maisha yetu, basi mfanye kile mnachotaka. Ni kwa sababu walimjua Mungu aliye hai katika maisha yao, na walitaka adhihirike, aonekane katika hali ya utumwa, lakini wajue kwamba yupo mwanaume, yupo Mungu wa kweli, wala sio hiyo miungu ambayo wale watu wanaabudu. Wakala chakula cha kawaida. Nataka kukutia moyo mama. Wakati mwingine imetoka Disemba, yawezekana hata Christmas ulishindwa hata kupata tu ile kuku tu kala pamoja na majirani, ulishindwa. Lakini Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema, wala vyakula visikusababisha uikose mbingu eti kwa sababu ya vyakula. Wakati mwingine unashindwa kweli hata sadaka, lakini nataka kukwambia usiridhike katika kukosa kwako. Mungu anao mpango, anao mpango na wewe. Kana kwamba ukiamua kupiga hatua, Yesu anataka shughulike na maisha yako. Yesu anataka akutumie kama chombo chake ndani ya kanisa. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kukudharau eti kwa sababu unauza maandazi, eti kwa sababu umebeba vitumbua unauza. Lakini nataka kukuambia hivi, wewe unayeuza vitumbua ukamshirikisha Mungu katika vile vitumbua unavyouza, hautafanana mwenye maduka ya Kariakoo. Maana Yesu ataendelea kukuneemesha, Yesu ataendelea kukuinua, Yesu ataendelea kukuinua, maana umemshirikisha Mungu. Na katika kile unachokifanya, hakikisha unamtolea sadaka, hakikisha unamtolea shukrani, hakikisha unamtolea zaka. Utaona matokeo ya mibaraka ya Mungu katika maisha yako. Hautajuta kamwe katika maisha yako. Unaweza kusema huyu dada anaongea nini? Hebu ngoja niwaambie kitu kimoja. Nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 11, ndipo Yesu aliponiita. Na katika hali ambayo ilikuwa ngumu sana katika maisha yangu, nimejaribu kujiua zaidi ya mara 3. Na Mungu akiamua kukuita, anakuita kwa jinsi ya pekee ambayo hata unashangaa imekuwaje. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nipo darasa la 4. Nikadanganya shuleni. Kasema sasa mimi naenda hospitalini. Namwambia mwalimu ninaumwa sana. Na ni kweli hali wakiniangalia wanaona ni mgonjwa, kwa sababu sonono imejaa moyoni mwangu. Nashuhudia kuambia hiki kwa sababu kitu mnachokifanya katika kanisa hili ni kikubwa sana. Msione huduma mnayoifanya kwa ajili ya watoto hawa mkafikiri mnawafanyia watoto. Mbingu zinaona. Yesu anaona. Hawa watoto hawatakuwa kama walivyo, na wakikuwa ndio watakaojaza hili kanisa. Maana mmewakumbuka katika vilio vyao, mmewakumbuka katika huzuni zao, mmewakumbuka pale ambapo wanaona kana kwamba hivi Mungu kwani ni wa wengine, kwani sio wa kwangu? Mkawakumbuka, mkawakumbatia. Mimi sikuwahi kukumbatiwa, mimi sikuwahi ona mtu wa karibu kwangu. Nikiingia darasani wenzangu wanatoka wakiwa na furaha, saa 4 ikifika mimi nainama chini ya dawati ninalia. Namkumbuka baba yangu, nasema Mungu, hivi kweli mimi baba yangu ndo hajui nilipo? Nimefichwa kijijini. Matabaka ndani ya ndoa ni mabaya, ni sumu kwa watoto, yanaathiri kisaikolojia. Usione mtoto hata faulu darasani, unaona ni kitu cha kawaida. Unaona watoto wanaitwa machokoraa, ukafikiri ni kawaida. Kuna kitu kilichotokea kwa huyo mtoto. Ukikaa na mtoto utaomboleza. Juzi nimekaa na mtoto akagusa hisia zangu, nikalia, nikamwambia Yesu, sitamani mapito niliyopitia.
Mimi wapitie watu wengine. Sitamani Yesu, natamani huyu mtoto afurahi, yuko ndani ya kanisa ananiambia matatizo yake. Sitamani afikie hapo nilipofikia mimi, na sijui kama yeye anaweza katokewa na Yesu kama nilivyotokewa mimi. Lakini hatima yako ikiwa mikononi mwa Mungu, wewe unayepita wakati mgumu, wakati mwingine ninaongea hapa, kumbe yupo mmoja ambaye amepita kwenye changamoto kama za kwangu. Nakwambia ipo siku Mungu amekuruhusu uingie ndani ya hili kanisa, anajua hatima ya maisha yako, ndio maana akakuvuta kwake, akakukalisha. Leo hii unamsikiliza Mungu aliye hai. Nakwambia analo kusudi. Mwambie Mungu hatima yangu ni nini katika maisha yangu, atakuelekeza. Na atakapokuelekeza, usifanye moyo kuwa mgumu. Amua sasa kufanya maamuzi yaliyo magumu, kutembea na Kristo katika maisha yako. Hakika utamuona Mungu. Ilifika kipindi Yesu amenibadilisha. Nilikuwa nawaza, kuna siku moja nimepita, kama leo hii niko barabarani, napita nasikia watu wanaimba. Nilisimama kwa mbali nikiwa na daftari zangu ziko kwenye kamfuko niliko kashona, sketi yangu imetoboka, niko katika hali ambayo sio, sikuwahi vaa viatu katika maisha yangu. Sikuwahi. Ukiniona nimevaa siku hiyo viatu, jua nimeazima kwa jirani, kuna mtihani na wamesema usiingie darasani kabla hujavaa viatu. Nitahangaika kijiji kizima, naomba niazime viatu. Ukijaribu ni vikubwa, unaenda kwingine, naomba niazime viatu, ukijaribu havikutoshi, unahangaika ili tu ukafanye mtihani. Lakini wazazi wapo, sio kwamba wamekufa. Mafarakano ndani ya ndoa. Naomba upokee kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Najikuta Roho Mtakatifu ananiambia niseme haya. Sikupanga kushuhudia historia ya maisha yangu, na ni kweli inaumiza, lakini nataka kukwambia hivi, katika kuumia kote, Yesu hajawahi niacha kamwe katika maisha yangu. Tangia nilivyoamua kwamba Yesu nitakushika wewe, nitakanyaga na wewe popote niendapo, nikuone katika maisha yangu, hata ninapozama kwenye dimbwi, Yesu naomba unishike. Sijawahi achwa na Yesu. Ninatembea kifua mbele, nikitembea kila sehemu, nikimhubiri huyu Yesu, maana amenitoa katika utumwa wa dhambi, amenitoa katika kifo, amenitoa katika manyanyaso. Nilimwambia Yesu, nitakutumikia kama ulivyonipeleka. Mna bahati wengine mnahubiriwa na wahubiri kama hawa, lakini mimi nilishangaa. Nikasema, nilisimama nikasema hivi, kama Mungu kweli upo, kwa nini usiniokoe mimi? Sikuwahi kuwa na furaha katika maisha yangu. Sikuwahi kuonyesha jino katika maisha yangu. Nakumbuka mtumishi wa Mungu nilivyoonana naye, akaniambia, we dada, nimekupenda, mbona unatabasamu? Nikamwambia ipo siri moja, ni Yesu amenikomboa. Lakini kiukweli maisha yangu yote sikuwahi onyesha jino langu mpaka Yesu aliponikomboa. Ndipo wakati wote, wakati wananiambia, mbona una furaha? We dada we, mbona unaniangalia kama unanichekea? Lakini ni Yesu aliye ndani yangu, aliyeweka kicheko cha kweli katika moyo wangu. Ni Yesu aliyebadilisha historia ya maisha yangu. Wala siwezi kujivuna, wala siwezi nikalinga, wala siwezi, siwezi, siwezi. Sasa hivi ninatembea Tanzania nzima nikimsema huyu Yesu. Nataka kukwambia hivi, ukiamua kufuata hatima ambayo Mungu amekupa, wala usiogope eti nitasema nini kwa watu wako. Yesu atakupa neno la kusema kwa ajili ya hao watu. Yesu atakuongoza, maana yeye ndiye anayetiririsha maji. Yeye ndiye anayetiririsha maji. Yeye ndiye atakayekuongoza kwa kila kitu. Na usifikiri kwamba eti ukiokolewa wewe inakuwa amani tu, unachekelea eti mama toka umekombolewa ni mteremko. Unajua unashangaa hata wanaosema tambalale kwa Yesu. Kwa Yesu sio tambalale. Kwa Yesu ni kusimama.
Wanaenda kwa Yesu walio mashujaa, waliolishika neno la Mungu, wanayejua Mungu wa kweli, wanayemwambia Mungu nitasimama na wewe. Hao ndio wanaotembea na Yesu. Sio ninaingia kanisani na uzinzi wangu, ninaingia kanisani nimetoka kunywa pombe, nimeingia kanisani nina mambo yangu ya kufanya, huku ninamsema mtumishi wa Mungu vibaya, alafu ninaimba tambalale. Wapi tambalale? Hakuna utambalale. Mtu yeyote mwenye bidii ya kumtafuta Mungu ndiye anayefanikiwa kumuona. Wewe ukiamua kutoa hata kama ni shilingi 2, lakini ndiyo pesa yako, ukaamua kusimama na Mungu kwamba Mungu, katika hiki kidogo nitakutolea. Usifikiri utafanana na mtu ambaye ana milioni zake. Ni mtu ambaye sio wa kawaida. Yesu atakupigania kwa viwango vya juu sana. Wakati mwingine tumeshindwa kuhesabu baraka za Mungu. Wakati mwingine tunahesabu, tuko mwezi wa pili sasa hivi, tumetoka Januari, tunaenda hata Disemba. Hujawahi enda hospitalini. Na hata ukienda hospitalini unashangaa Yesu tu amekuponya, umeinuka, unaendelea na maisha. Lakini ukihesabu wale ambao umezaliwa nao hawapo tena. Hata wakiwepo unawaona wameharibika. Hata wakiwepo hawana matumaini yoyote, wala huoni kama ni mibaraka ya Mungu. Unategemea kuwa na magorofa. Unajua magorofa yametokana na nini? Umewahi kukaa na watu wenye magorofa wakwambia historia za maisha yao? Natamani ujue hilo. Natamani ujue utaendelea kumtukuza Mungu wewe ambaye unaona kana kwamba wewe ukijipikia chochote maadamu uko ndani ya Yesu ni Mungu ni mwema, unaimba haleluya, Mungu ni mwema. Kuna wengine hata kulala kwao ni kwa masharti, wanalala kwenye mangozi, lakini wana magorofa yamejaa. Hakuna siri kubwa kama kumjua Yesu. Nilipofika kipindi ninaomboleza na ninaona watu wako kwenye mkutano, nikamuuliza Mungu, sijui hata huyu Mungu, hata kusoma Biblia sijui, sijawahi hata jua Biblia, sijui hata kwamba kuna Mungu, lakini wanapomuimba Mungu niko kama upo Mungu, kwa nini usiniokoe mimi? Nimejaribu kufa mara mbili, mara ya tatu, hii ya nne namuuliza Mungu, kwa nini usiniokoe? Kesho yake ndipo naenda shuleni kumdanganya mwalimu kwamba ninaumwa, nataka niende hospitalini. Kweli nikaruhusiwa, nikaenda hospitalini. Na alivyonipima daktari, ni kweli alijua ninaumwa. Nikapewa dawa za malaria. Nikapewa, nakumbuka, vidonge vidogo vipentol na dawa za kutuliza maumivu. Nikaambia wiki nzima usiende shule, ukanywa hizi dawa ni kali sana, unatakiwa upumzike. Nikarudi shuleni, nikampa lile daftari mwalimu, nikamwonyesha, kalisoma, akaambia chukua daftari zako ondoka. Niliondoka huku njia nzima ninalia. Nilipofika nyumbani ninakaa na bibi yangu, bibi ambaye ni mgonjwa. Maisha ni magumu kama mnajua maisha ya kijijini. Ndani ya wanawake 26, yeye ni mke wa pili. Kumbuka ni mzee. Babu yangu alikuwa na wanawake 26. Bibi yangu akiwa ndo mke wake wa pili. Ni mzee, amechoka, anahitaji msaada. Na mimi ndo niko hapo bado binti mdogo. Nilianza kujitegemea nikiwa darasa la 3. Nilikuwa ninatoka nje, Mungu alivyo wa ajabu, kumbe ananitengenezea hatima yangu mbele yangu bila kujua, japo nilikuwa simjui Mungu. Nakwambia nilikuwa naishiwa, natamani hata kula kitu chochote siwezi. Nimerudi nyumbani, nimeondoka sijala, na bibi hayupo, kaenda shambani. Nikasema bibi akinikuta hata kubali mimi nife. Nikachukua zile dawa zote nikazikoroga kwenye kikombe, nikanywa zote kwa pamoja. Nikaingia chumbani nikajifunika gubi gubi. Dawa zimeanza kukoroga tumboni. Zimeanza kukoroga tumboni. Najikaza, sitaki kupiga kelele, maana nikipiga kelele watanisikia, watakuja kuniokoa. Najikaza, lakini ifika kipindi kujikaza kuliishiwa. Nikawa naugulia kama mtu anataka kukata roho. Kuna bibi mmoja siku ya kwenda shambani, akaita ni nini na muunguruma kama simba. Akaingia, Nzuri vijijini ni milango yenyewe ya mianzi na unaweka kimti ndio umefunga. Akasukuma mlango akakuta nimeshapoteza fahamu na mipovu inanitoka kwenye mdomo, sina hali. Alipiga mayowe, watu wakaja wanahangaika na mimi. Namwambia kama Mungu hajaruhusu usife, hautakufa. Hata ukisema mimi najiua, hautakufa, maana Mungu ana mpango na wewe, Mungu ana makusudi na wewe. Usianze kuhangaika eti kwa sababu biashara zinagoma, kila nikianza zinaishia. Nakwambia Mungu analo kusudi. Yawezekana unafanya biashara lakini sio mpango wa Mungu kufanya biashara. Muulize Mungu katika maisha yako, Mungu nifanyeje? Unawezekana Mungu amekuita kwa ajili ya jambo fulani, unang'ang'ania kufanya biashara, lakini kumbe Mungu hajakusudia ufanye biashara. Biashara yangu mimi ilikuwa ni kifo. Natamani nife nipotee katika ulimwengu huu wa dunia hii, na sijui hata niendako, lakini naona bora nife. Bibi yangu akapiga mayowe. Yule bibi alipopiga mayowe wakaja, niko hoi, sijitambui. Naambiwa mpaka mavi ya ng'ombe nilinyweshwa ili tu kuokoa uhai wangu. Maana kila wanavyohangaika wanakuta hali ni mbaya. Nikapelekwa hospitalini. Nikajikuta siku ya tatu niko ndani ya drip. Nimeisha. Nikakasirika. Kwa nini mimi Mungu? Kila watu wakija kuniangalia mimi ni kulia. Nalia, kwa nini nimerudi? Maana vile nimepoteza fahamu mimi nilijua nimekufa. Kumbe nimepoteza fahamu. Lakini Mungu alivyo wa ajabu. Nikajikuta sauti inanijia. Naambiwa, Joyce, nataka unitumikie. Joyce, nataka unitumikie. Acha kujiua. Kuanzia sasa usijiue tena. Nikasema, he, kwani nini? Niko ndani peke yangu siku hiyo bibi kaenda msibani. Nikasema hii ni nini? Nikanyanyuka. Na siku hiyo kwa mara ya kwanza maisha yangu yote nipo, kumbe bibi yangu ana Biblia ndani. Sikuwahi jua kama ni kitabu cha Mungu. Sasa siku hiyo nimekichukua ndo nakisoma, nimewasha kikoroboi, ninasoma Biblia, ndo naambiwa usijiue tena. Ninashtuka, ninaona mwanga mkali. Mara ninamuona rafiki, alikuwa anajiita rafiki. Akaja rafiki amevaa nguo nyeupe anawakawaka, akanikumbatia. Rafiki akanishika, rafiki akaniambia usiogope. Rafiki akanishika, akanipapasa, akaniambia kuanzia leo usife, leo usife, nitakuwa pamoja na wewe. Nikamwangalia nikamwambia wewe nani? Naogopa hata kumwangalia macho yake, maana anameremeta anawaka. Akaniambia usiogope, nitakufundisha. Rafiki akaanza kuniambia, akanielekeza maneno ya Mungu, akanielekeza, akanielekeza. Nilifurahi hakuna mfano. Nikasema hivi, kumbe yupo rafiki wa kweli. Kesho yake anakuja bibi, namwambia amekuja rafiki, anawaka waka. Yes, bibi akaniambia ni malaika. Kwani umefanyeje? Nikamwambia mimi nilikuwa tu nasoma kitabu chako hiki hapa. Nikampelekea. Akaniambia hii ni Biblia, ni neno la Mungu. Kwa hiyo amesemaje? Amesema anakuja tena. Akaniambia msikilize. Alikuja ndani ya miezi mitatu, kila siku saa 2 ya usiku. Hata kama ninakula, imefika ule muda naacha kula, nakimbia naenda kukaa kitandani, maana ndipo aliponikuta siku ya kwanza. Nakaa nachukua kitabu chake nasoma. Nikianza tu kusoma naona mwanga unakuja pa. Niko rafiki anakuja. Kweli anakuja, anakaa na mimi, ananifundisha, ananifundisha rafiki. Baada ya hapo akanielekeza mambo ya kufanya, mambo ya kufanya. Nimekuja kupata ujumbe nilioambiwa toka 91, ninakuja kupata majibu 2021. Ndipo nilipoamua na nikatangaza kanisani kwangu, nikasema mimi nitatumika popote, maana Yesu amekusudia, kuna jambo alilokusudia. Na ikawa mwanzo wa kuzunguka Tanzania nzima. Mimi nikasimama na wajane, nikasimama na vijana, ninaanza kufundisha. Nilianza kufundisha ujasiriamali, natembea na ujasiriamali, lakini Yesu ananipa, ananiambia hapana, usiwafundishe ujasiriamali, hawa wamefungwa vichwa vyao, fungua vichwa vyao, wafungue. Yesu awafungue, Funguliwe kwanza. Hata ukiwaambia habari za ujasiriamali watapokea. Mungu anashuka, wanashuka, mapepo yanadondoka, vinyankera vinaondoka, watu wanakaa darasani na wafundisha ujasiriamali. Mungu anatenda, watu wanaokolewa kwa njia hiyo, watu wanamjua Yesu kwa njia hiyo. Watu wamekaa ndani ya makanisa wanasema hatutajuta, maana wanacho hata cha kumtolea Mungu. Mungu analo kusudi kwa ajili yako. Muulize Mungu ni kwa nini amekukomboa hata akakuleta mahali hapa. Kila mtu Mungu analo kusudi kwa ajili yake. Leo hii ninamshukuru Mungu. Nimekuwa na mialiko mingi, hata kanisani kwetu tunatoka katika hata mwaka sijaona hata mtu mmoja. Na hata mchungaji ananiambia, mwanangu sasa uko wapi? Naambia sasa hivi niko Mwanza. Naambia Mungu akutumie. Wanatamani kile ambacho kilikuwepo kiwepo, lakini siku tena. Na nilimwambia Mungu nitakutumikia kabla sijafa. Kuna kipindi niliumwa, ndio maana nasema ukiwa ndani ya Yesu fikiri ni lele mama. Kuna wakati vita vitainuka kwa ajili yako, usiogope. Kuna wakati mwingine ukafikiri wote ndani ya kanisa ni wema, lakini kuna wengine wametumwa ni maajenti ambao wanazuia kazi ya Mungu, wamo ndani ya kanisa. Wengine ni mashemasi, wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni watumishi tena watoa sadaka nzuri. Ukifikiria ni mtumishi wa Mungu, lakini kumbe analo jambo la kuvuta watu ndani ya kanisa na kuwatoa nje, kana kwamba hapo hapafai, twendeni sehemu fulani kuna faa, kule ndo kwenye mibaraka, twendeni sehemu fulani kule ndo kwenye neema. Lakini ujue kwamba Mungu aliyekuleta mahali hapa ana usahihi kabisa, maana anajua hatima yako iko hapa. Usihangaike mama, usihangaike kijana, simama na Mungu aliyekuleta mahali hapa. Muulize Mungu, hatima yangu ni nini? Kuna kanisa moja nimeenda, nimefanya huduma ndani ya wiki moja. Kuna askofu na mchungaji, lakini kumbe yule mchungaji, na ni mchungaji na kanisa ni kubwa tu, yule mchungaji ana agenda za siri. Kila kinachohubiriwa, watu wanakuja kanisani, wakifikia idadi viti vimejaa. Askofu akimseta akitangaza tu, jamani, kanisa sasa limekuwa dogo, Mungu ametubariki, tufanye mpango tununue angalau eneo hilo hapo mbele, tuongeze kanisa. Haitapita miezi mitatu, yule mama anatembea nyumba kwa nyumba. Nakumbuka ni mchungaji, sadaka inatoka katika hiyo madhabahu, anabarikiwa kupitia hao watu walio ndani ya madhabahu. Amekasirika, ni kwa nini askofu asikae makanisa mengine, amekuja hapa kwangu, mimi sasa hivi namegeana na yeye, sasa navuruga kanisa. Akaanza mmoja baada ya mwingine, hili kanisa sasa hivi halifai, mnamuonaje askofu na mke wake? Ujue hawafai, kanisa linatakiwa watu wakamezeshwa sumu masumu masumu. Mwingine amekuja anasema ni nguvu mpya, hata kusimama na Mungu hajui. Anasema kanisa lenyewe kama ndio hili, mtu ambaye askofu anamwamini leo anasema halifai. Kuna sababu gani ya kuendelea kusali hapa? Kumbuka mmegharamia mkutano wa mamilioni ya pesa, mmeweka maspika hapo nje, watu wamesikiliza neno la Mungu, wakaja wakampokea Kristo, lakini sisi wenyewe tukawa wa kwanza wa kuwatafuna na kuwatoa nje. Tunawatafuna, tunawatoa nje. Unategemea mama kanisa litakuwa? Halitakuwa kamwe kama masanibalati wako ndani ya kanisa. Simama na Mungu, lakini kama mmoja utasimama na Mungu, ukatamani kusimama na huyu Yesu, atakuonyesha yanayotokea, wala kanisa halitasambaratika kamwe. Hata kama maajenti wapo ndani ya kanisa, halitasambaratika, maana yupo shujaa ambaye ameweka misingi yake hapa, misingi iliyo imara, misingi ambayo tunaambiwa haitatikisika kamwe. Yesu atasimamia kanisa lake, ataonyesha wale masanibalati ndani ya kanisa wataondoka wao, kanisa la Litasimama, kanisa litadumu, kanisa litaonekana. Mungu ataendelea kuhubiriwa mahali hapa, maana Mungu anahitaji watu wamjue. Imefika wakati Mungu anahitaji watu waingie ndani ya kanisa, lakini sisi tumekuwa vyanzo vya kuwasambaza, vya kuwaondoa, kwamba sisi, unajua mimi niko tu pale nasikilizia tu juu ya wakati wote, mimi naweza nikaondoka. Ondoka wewe, lakini wale aliowaita Mungu watabaki kusimama na kumtegemea Kristo katika maisha yao. Kanisa litasimama, kanisa litajengwa, Yesu ataendelea kuinuliwa katika hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kumuona mwanamke mwingine. Hebu tukamuone Rahabu. Tuende kusoma Joshua 2 mstari wa kwanza, tutaruka na 21. Naomba aliyepata asome. Mwingine atafungua mstari wa 6. Joshua 2 mstari wa 6. Mwingine afungue mstari wa 17. Mwingine afungue wa 22 hadi 25. Tunaelekea mwisho wa somo letu la leo. Naomba kila mtu afungue sehemu nilipotaja. Joshua 2 mstari wa kwanza, 2:21, 2:6, kuna 17, 22 hadi 25 atasoma mtu mmoja.
Kitabu cha Yoshua sura ya 2, tasoma mstari wa kwanza. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko.
Twende Joshua 21.
Mstari wa 21 nitasoma katika jina la Naye akasema, na iwe hivyo kama yalivyo maneno yenu. Akawatoa nao wakaenda zao, naye akaifunga ile kamba nyekundu dirishani.
Amina. Mwingine ajiandae mstari wa 17. Komea hapo kwanza mama. Tunamuona huyu mwanamke Rahabu. Rahabu hakuwa mcha Mungu. Rahabu hakumjua Mungu na wala hakuwa Mwisraeli. Lakini tunaona mwanamke jinsi alivyokuwa shujaa. Rahabu alikuwa ni mwanamke kahaba, mwanamke aliyedharauliwa na kila mtu katika ule mji. Lakini huyu Rahabu tunasoma kisa chake sasa. Rahabu alikuwa ni mwanamke ambaye tunaona sifa zake. Sifa ya kwanza alikuwa ni mkarimu, licha ya kuwa ni kahaba. Tunaona ukarimu ndani yake. Tunajifunza ukarimu wa Rahabu, jinsi ulivyosaidia familia yake pamoja na kizazi chake chote, japo alikuwa hamjui Mungu. Na kupitia ukarimu wake ukasababisha Rahabu amjue Mungu, hata familia yake yote ikakombolewa kwa sababu ya ule ukarimu wa Rahabu. Tunaona katika historia hawa watu wawili walienda kuangamiza ule mji, na walikuwa watumishi wa Mungu ambao wametumwa kwa ajili ya kuangamiza mji kwa ajili ya maovu yaliyoenea. Tunaona Mungu alivyofanya kwa Rahabu. Hawa watumishi kabla hawajafika kwa Rahabu, wakati wanatembea wakashangazwa mara ya kwanza, wanavuka bahari wakiwa wanakanyaga juu ya bahari ya Shamu. Huo muujiza tu watu wakataharuki kwamba ni watu wa aina gani, wala hawaogopi, wanatembea juu ya bahari hata wanavuka ng'ambo. Habari zikafika kijijini kwa Rahabu kwamba kuna watu wawili wa kushangaza, lakini bado wakawaua watu ambao walikuwa wanataka kuwaharibia hatima yao ambao Mungu amewatuma. Bado habari Fika kwenye hicho kijiji, wamefika katika huo mji, wanakutana na mwanamke Rahabu. Rahabu kwa ukarimu wake akawakaribisha na kuwaingiza ndani. Na ule mji kwa sababu ulikuwa umejaa uasi, kama sasa hivi Tanzania yetu, kama sasa hivi ulivyo ulimwengu, tunaona ni vitu vya kawaida. Watoto wetu wanalawitiwa, watoto wetu wanabakwa, watoto wetu wanafanyiwa uovu, watu wazima wanafanyiwa mambo ya ajabu kama Sodoma na Gomora. Wengine wanaona ni kitu cha kawaida, lakini ilifika kipindi Mungu alikasirika. Amewatuma hawa watumishi. Matokeo yake Rahabu aliye kahaba, wala hakujali ukahaba wake, aliamua kuwakarimu na kuwaingiza ndani ya nyumba yake. Na alipogundua kwamba hao watu wanafuatiliwa, maana ilikuwa kitu cha kawaida, wakiona mwanaume mzuri wanamvamia, wanamgeuza kinyume cha maumbile, wanafanya vile wanavyotaka. Kwa hiyo wameona watu wazuri wameingia kwa Rahabu, wanamwambia Rahabu, tufungulie. Rahabu, tunawahitaji hao watu. Rahabu alichokifanya, akawaficha juu ya dari. Alipowaficha juu ya dari, wakamwambia hapana Rahabu, hawa watu wako humu ndani. Anasema labda watakuwa kweli walikuja ndani kwangu, lakini waliondoka. Jioni ilipokaribia, wameondoka katika malango, labda mwafuate, mwakimbilie huko. Lakini Rahabu anajua amewaficha juu ya dari. Wakaondoka wakiwa wanahangaika, sio kuhangaika kwao kwamba wafanyeje, maana wanawaona ni vijana wazuri walioumbwa vizuri, tuwafanyie mambo mabaya kwa sababu wameingia katika mji wetu, wala hawakuwa na nia njema. Lakini Rahabu na ukahaba wake wote, wala hakujali, akawa amewaficha juu ya dari, wala hakuwatamani kana kwamba ni wazuri sana. Akajua hawa ni watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, sehemu yoyote unapoenda usiogope. Kuna wakati mwingine tunawaogopa hata makahaba, tunashindwa hata kuongea nao. Wakati mwingine ukipita Kinondoni unakuta wako pale. Omba Mungu akupe kibali uende ukaongee na wale watu. Akikombolewa ni mtu mzuri ambaye anatamani wakati wote apige magoti mbele za Mungu, amwambie Mungu, ninakushukuru kwa kunitoa katika huu utumwa. Usifikiri kila kahaba amepanga katika maisha yake kwamba awe kahaba. Kuna wengine wametupiwa mapepo ya ukahaba, kuna wengine wametupiwa na baba zao wadogo, kuna wengine wametupiwa kwa sababu walikuwa na akili nyingi darasani, wakaamua kuchukua hatima yake, wakatupiwa mapepo ya ukahaba. Wapo wanahangaika. Usije ukamwona ni kahaba, muone kama mtoto wa Mungu ambaye anatakiwa kumtumikia Mungu ndani ya kanisa la Mungu. Kuna wakati mwingine tumesababisha sisi wenyewe makanisa hayajai kujiona mimi ni mtakatifu kuliko fulani, hata tunawasema vibaya. Unaanza kumwangalia jinsi alivyovaa, unasema hata yule anaingia ndani ya kanisa, cheki alivyovaa. Unajua Yesu alikomtoa wewe, hata akaingia kwenye hilo kanisa. Kwa nini wakati huu asiende kwenye pombe? Kwa nini wakati huu asiende kwenye ukahaba? Lakini Yesu kamtoa, wala hujaenda kumpigia hodi. Jirani, karibu leo, kesho tuna ibada. Umewahi kumwalika? Na unajua mpango wa Mungu kwa ajili yake? Haujui. Lakini Yesu anao mpango kwa ajili yake. Ndio maana amemleta kama alivyo. Yesu alimkomboa huyu kahaba kama alivyo, hakujali ukahaba wake. Matokeo yake imefika jioni kesho yake, anajua ni watumishi wa Mungu, anawauliza, najua mnakuja kuangamiza, lakini je, mtaangamiza na familia yangu? Mtatuangamiza na sisi? Anaongea kwa unyenyekevu. Wanamwapia, wanasema kama Mungu aishivyo, hatutaiangamiza. Na ili ijulikane kana kwamba wewe ndiye uliyetukomboa, tunaomba. Wakampa kamba nyekundu, kamba nyekundu ishara ya damu ya Yesu. Wakamwambia tundika katika malango yako, ili tunapokuja kuangamiza, kamba nyekundu itakaponing'inia hapa, tunajua ndipo tulipofikia. Ukombozi ukapatikana katika ile nyumba, nyumba ikakombolewa, ukombozi ukapatikana, wazazi wa Rahabu wakakombolewa, watoto wakakombolewa, jamaa ya Rahabu ikakombolewa kwa sababu ya mtu mmoja, mwanamke kahaba aliyekubali kushuka miguuni mwa Mungu. Kuanzia siku hiyo Rahabu akaamua kumtumikia Mungu, akageuka, akaziacha Njia zake mbaya, akaamua kusimama na Mungu, maana alimuona Mungu halisi katika maisha yake. Kuna wakati mwingine tumefunika mibaraka ya Mungu kwa sababu ya maneno yetu mabaya katika vinywa vyetu. Tumesababisha hata watu hawamuoni Yesu katika maisha yetu halisi. Tumekuwa hatuna shuhuda zinazomtukuza Mungu, ila tukifika kanisani, Bwana Yesu atukuzwe, Bwana Yesu ainuliwe, Bwana Yesu asifiwe, shalom shalom. Lakini kumbe nimegombana na jirani yangu, hata sijamuomba msamaha. Asubuhi nakuja kanisani, shalom shalom. Shalom ya wapi? Katengeneze kwanza, tengeneza mambo ya nyumbani kwako, tengeneza kwanza, tengeneza huko. Utagharamia. Ukristo ni gharama, hata kama amekukosea, Ukristo ni gharama. Mwambie Yesu, siwezi peke yangu, ninakuhitaji, hata kama umeonewa. Unaweza ukasema wewe dada umeonewa. Ukristo ni gharama. Ukristo ni gharama. Nikiwa na watoto wadogo, namalizia, nikiwa na wanangu wawili wadogo, wadogo kabisa, na niko kwenye nyumba ya kupanga, naenda kwenye huduma, nikirudi kila siku naambiwa wanao wanachapwa. Nikimwogesha huyu mtoto mdogo, nakuta na machirizi mwilini. Naambia John nini? Ananiambia mama Nyalali ananipiga. Naambia kwani unamkosea nini? Mimi sijui, kidogo kina miaka 3. Nikaomba, sema Mungu, naomba tu wasaidie wanangu, maana siwezi nikakaa nyumbani. Mimi ni mama na familia inanitegemea. Hawa watoto nisikani nyumbani eti nawalea, sitaweza. Ilifika kipindi siku moja mtoto ameumwa usiku, sielewi yaliyopitia mchana, kumbe akawa amebamizwa, amebondwa kichwani, mimi sijui. Mtoto usiku kanipotezea, kapoteza fahamu, niko naye. Nililia kwa uchungu, nikamwambia Yesu, umenipa zawadi, unataka kuichukua? Katoto kamegeuza macho, sina hata pesa za kumpeleka mtoto wa maana. Nikamwambia Yesu, naomba uniokolee mwanangu, sijui mtoto anaumwa nini. Nikaambiwa nenda kanisani utamkuta mama fulani, na hata utakuja mkuta muulizie, nenda nyumbani kwake. Mungu alivyo wa ajabu. Nataka kuambia kwamba ukisimama na Mungu hata unapopita katika mapito, Yesu atakuonyesha njia, wala hautang'ang'ana. Eti mimi naumwa nashindwa kwenda kanisani. Mwambie Yesu ni kwa nini ninaumwa. Nilikuwa namsimulia mchungaji jana, niliumwa sikutegemea nikanyage katika hii madhabahu. Nimeumwa kiasi ambacho natetemeka. Mama yangu mdogo akaniambia, Joy, itakuwaje? Nampigia simu mume wangu ananiambia, Joy, mpaka leo gari imeharibika. Ameenda kwenye huduma, gari imemharibikia njiani. Kaenda kutengeneza gari, anasema kinazidi kuharibika kimoja baada ya kingine. Nikasema shetani, una mpango ili nisiende kufanya kazi yako. Nikamwambia Yesu, acha gari hata likifanyeje wewe unalijua, lakini naomba karabati mwili wangu. Nikasikia nimeenda hospitalini, wananiambia inabidi tukutundikie drip maana ni lazima. Nikamwambia daktari, kesho nina huduma, sitatundikiwa drip, ila Yesu atanipa drip zake. Nimeondoka ninatetemeka. Kufika nyumbani, kuna sauti inaniambia uchukue maji lita 2, maji ya kunywa lita 2, chemsha, chukua sukari vijiko 4 na kijiko kimoja cha chumvi, koroga unywe. Ni saa 2 ya usiku. Nikakoroga, nikafanya hivyo. Nampigia simu mume wangu saa 4, namwambia ninaumwa, lakini naamini Yesu ataniponya. Lakini natamani muda huo arudi aniambie pole, ninaumwa haswa. Nikanywa yale maji. Nikaendelea kunywa yale maji. Kufika saa 8 ya usiku, Sikumbuki kama nimewahi umwa katika maisha yangu. Yaani Mungu ndivyo anavyofanya. Sikumbuki kama niliumwa, mtu ambaye nilikuwa naumwa mpaka mama ananiambia sasa je itakuwaje au nikusindikize? Nikamwambia kama Mungu ataruhusu twende wote ni sawa, hata kama nitapona twende wote. Asubuhi nampigia simu naambia mama twende kwenye huduma, maana mume wangu ameenda kuangalia gari. Ananiambia mdogo mwanangu sikiliza. Mungu, yani sielewi ni nini kimetokea. Naambia mama nini tena? Na nilimwalika muda mrefu kwamba tuje wote. Ananiambia kijana wangu wa kazi saizi ananiambia mimi naondoka narudi Mwanza. Kwa nini? Mama yangu ananihitaji. Nikasema huyu ni ibilisi. Nikamwambia mama niombee, mimi naondoka naenda kwenye huduma. Nimeunganisha matukio. Sasa huyu mtoto ni kweli Yesu akanirudishia. Akaniambia nenda sehemu, kamwambia mama, alikuwa anaitwa Mama Simfuko, nakumbuka mpaka leo. Ilikuwa mwaka wa 2008. Akaniambia kamuone Mama Simfukwe. Yeye kwa Mama Simfukwe kila kitu utakipata. Unjue nguvu za Mungu ni za ajabu sana. Mama Simfukwe kweli tunasali wote, lakini sijawahi kanyaga kwake hata siku moja, na wala sio rafiki yangu. Ujue makanisani tuna urafiki eh? Mwingine unamsalimia Bwana Yesu asifiwe, lakini hata ile ukaribu naye huna. Ndivyo nilivyokuwa mimi na Mama Simfukwe. Lakini nilishangaa sauti ya Mungu inaniambia nenda kwa Mama Simfukwe. Kweli nimebeba kitoto changu nikaenda kanisani. Siku ilikuwa siku ya wanawake. Nikamwambia Mama Simfukwe hajafika, akasema Mama Simfukwe leo hajaja. Nikaanza kuuliza kwani kwake ni wapi, wakanielekeza. Nimebeba na kitoto changu naenda mpaka kwa Mama Simfukwe. Nimefika nimekuta nafua nguo. Akasema he, Mama John, leo umekuja kwangu kuna nini? Nikamwambia hata mimi sijui mama, ila mwanangu anaumwa sana. Mtoto kageuza macho toka usiku wa manane. Na nimefika kanisani hakuna hata ananiuliza mbona mtoto yuko hivyo, hakuna. Lakini nimefika kwa Mama Simfukwe. Ananiambia karibu ndani, mimi nafua. Nikaingia ndani kwake. Nimekaa namwangalia mtoto na mbembeleza. Mara nikashangaa ameingia mwanaume hata simfahamu. Ameingia na begi lake, kila kitu kiko humo. Anapoingia getini Mama Simfukwe naye anamshangaa. Anamwambia, "He, dokta, kuna nini leo umekuja kwangu?" Anasema nimekimbizwa toka Muhimbili, naambiwa nije kwako, sielewi na mimi kuna nini. Amekuja daktari toka Muhimbili, anakuja kwa Mama Simfukwe, lakini nia ya Mungu ni kushughulika na huyu mtoto. Nikashangaa daktari anaingia ndani. Anaingia, alipofika tu sebuleni akaniangalia, anakuta nimekumbatia mtoto, jasho linanitoka. Akaja, hakuongea na mimi habari yako mama, akamchukua mtoto, akamlaza hapo juu, akaanza kufungua vipimo vyake. Ananiuliza mtoto ameumwa toka lini? Nimebaki nashangaa. Anampima kila kitu, akaniandikia dawa, akaniambia sasa hivi mtoto akamnunulia hizo dawa, maana hali yake sio nzuri. Nikabaki nashangaa. Na ninashangaa, ananiambia mbona umebutua? Naambia hata hela sina dokta. Anatoa mfukoni mwake laki nzima. Ananiambia hizi dawa nenda kanunue. Ananionyesha mpaka maduka ya kwenda kununua dawa. Nikazipokea, nikapiga magoti, nikamwambia asante baba, nashukuru. Asante Mungu akubariki. Akasema ni Mungu amekupa. Akafunga begi lake akaondoka. Toka siku hiyo mpaka leo nashuhudia katika hii madhabahu. Yule daktari simfahamu, sijawahi onana naye, wala sijui hata alitoka wapi mpaka leo hii. Na ndio maana hata mwanangu kikimtokea kumtokea, namwambia Yesu, ulinipa mikononi mwako, sikustahili niishi na wewe mtoto. Naomba mshikilie wewe. Kuna wakati mwingine ukimwambia Yesu, shida ni kwamba tunajiona sisi badala ya kumtanguliza Mungu katika maisha yetu. Huyo huyo mtoto hatima yake iliendelea kutafutwa. Imefika kipindi kakiwa kanatembea kana miaka 5. Mamangu mzazi alikuwa amekuja kunitembelea. Akaniambia, John, acha kazi, lea watoto. Nikamwambia kwa nini mama? Akasema huyu jirani yako mimi simuelewi. Yule yule aliyepiga mtoto mpaka akawa ufahamu hauko vizuri. Nikamwambia mama, ni vitu vya kawaida mama. Hatujakaa sawa na mama yangu akiwepo, alishuhudia tukio lililotokea. Nimejiandaa Jumapili nataka kwenda kanisani. Asubuhi watoto nimeshawaogesha na mimi najiandaa, vitoto vimetangulia nje. Nikashangaa mtoto wa dada yake huyo mama Ananiambia Mama John, mwanao ameuawa. Sauti moja. Nikatoka. Kutoka nakuta mwanangu damu zinavuja zinaelekea juu. Niliita Yesu, hiki ni nini Yesu? Nikambeba mtoto na madamu yalivyo yananimwagikia kifuani kwangu. Nikaingia naye chumbani nikamlaza. Nikaona haitoshi, namwambia Yesu, kwa nini umeruhusu wakati wa ibada? Muda huu wa ibada Yesu, hii ni nini? Nalia hata sielewi. Baadaye nikamwambia sio kitu kizuri. Yule mama aliyemtuma mtoto wake, nasikia sauti anamwambia Nyalali, njoo asije kukuta Mama John. Anamkimbiza mtoto wake anamuingiza ndani. Nilipiga magoti kumuuliza Mungu, nikamwambia mpeleke mtoto hospitalini. Nilimfunga kitenge. Nakumbuka nimemfunga kitenge ili damu zisivuje, zisiendelee kuvuja kwa mwanangu, lakini ziliendelea kuvuja mpaka nafika hospitalini. Nimemfunga, kumbe ninazidi kumfunga, chupa ziko ndani ya ngozi ya mtoto. Mtoto anapiga kelele njia nzima, analia, anasema mama nakufa. Ninafika naye Amana, wanamtoa vipande vya chupa kichwani. Wakamshona nyuzi 8. Nikapewa mwanangu nikarudi. Lakini bado nikaona niende nikasali hata jioni. Naingia getini. Katoto si kama bado kamepigwa ile sindano ya maumivu hakasikii. Kameshuka, nimekashusha mgongoni. Nataka nikabadili nguo kwa sababu zililoa damu. Alipokaona kale kale katoto kalikompiga, kakaenda, kakamwangalia, kakashika bandeji, kakamvuta. Mwanangu analia, naambia John nini? Nakuta nyuzi zinaning'inia mwanangu, bandage imetoka. Nililia, sikujielewa, nilimpiga kofi yule mwanangu, yule mtoto. Nilipompiga kofi, mama yake akaja anataka kunilalua kama simba. Amekuja wanawake wengine wakamdaka yule mama. Wakamwambia hata hivyo mshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama, angekupeleka polisi. Akasema wewe una moyo wa aina gani? Nikarudi mara ya pili kanisani kushona upya mtoto. Madaktari wananisomea na kunicheka na kunitukana. Naambiwa mimi sio mwanamke ambaye nafaa kukaa na watoto. Kama siwezi kukaa na watoto nipeleke wakanilelee. Ninalia, natoa machozi, hata kujibu siwezi. Nilimuuliza Mungu juu ya yule mwanamke. Nikamwambia Mungu, siwezi. Hili siliwezi. Make hata kutoka nje naogopa. Sijawahi gombana naye toka nimeolewa. Ndo kwanza nimeingia kwenye ndoa, yeye nimemkuta na watoto na watoto wake ni wakubwa. Nikamwambia Mungu, ni nini hii? Lakini Mungu aliponijibu tofauti na majibu ya mwanadamu. Tofauti. Nikaambiwa mpende. Lakini ilikuwa ni gharama. Kama mwanamke, ubinadamu wa kawaida ilikuwa ni gharama. Nikamwambia Yesu, nitampendaje? Nikapewa kitu cha kufanya. Nikaambiwa fanya hiki. Tafuta zawadi yoyote, mpe, naye atanitukuza. Kuna wakati mama unaweza ukagharimia maisha ya mtu, lakini ukawa, ndio maana Yesu anasema beba msalaba unifuate. Msalaba sio lele mama kwamba maisha yangu mimi tu yatakuwa hivi naendelea kubeba msalaba. Kuna wakati mwingine utapitia machungu ya Yesu unavyoubeba huo msalaba, utapitia maumivu ya Yesu yale aliyoyapitia. Yesu anataka kukupitisha ili uone maumivu aliyopitia katika maisha yake. Nikaenda pale Kitumbini, nilinunua doti moja ya kanga, nikanunua na kitenge. Nikaenda dukani nikanunua gift paper, nikafunga vizuri juu, nikaandika Mama Nyalali ninakupenda sana. Kumbuka wiki nzima hatuongei na mwanangu hajapona. Nikaenda kugonga hodi, karibu. Kumbuka amekununia, hata ukimsalimia kujibu. Akafungua mlango, nikamwambia Mama Nyalali nimekuletea zawadi. Akaniuliza zawadi? Nikamwambia yangu mimi. Nikamwambia ndio yako. Mimi Mama Priska. Nikamwambia ndio ya kwako. Akapokea akaingia ndani. Hakusema hata asante. Akapokea akaingia ndani. Mimi nikarudi chumbani kwangu. Nikapiga magoti.
Nikamwambia Mungu, ninakushukuru maana yule mwanamke amepokea zawadi, na tangia alivyoipokea ile zawadi amani ilimiminika katika moyo wangu. Nakumbuka siku ile nilibubuchikwa, Roho Mtakatifu alishuka kwangu, alishuka kwangu, sio kawaida. Baada ya hapo, siku iliyofuata yule mama akaniambia, Dada Joy, nikwambie ukweli, nilikuwa sikupendi. Sielewi kwa nini nilikuwa sikupendi, ila nilikuwa nakuonea wivu. Analia yule mama, aliniambia kuanzia leo nitasali na wewe, naomba niende kwa mchungaji wako nikabatizwe. Kuanzia leo mimi nitakuwa Mkristo, nimeacha kuanzia leo. Analia yule mama, tukakumbatiana, tukaomba. Muda huo huo nikamnyanyua, tukaenda kanisani. Nikamfuata mama mchungaji, nikamwambia mama mchungaji, huyu dada amekuja anataka ubatizo, amesema anataka kumpa Yesu maisha, muongoze sala ya toba. Akasema kweli? Akasema yeye, lakini ni huyu dada, mimi sikuwahi fikiria wokovu, lakini alichonifanyia, acha tu, nataka niokoke tena, ikiwezekana leo leo mnibatize. Mpaka leo naongea nina wewe. Amesimama na Mungu akiwa anamtumikia Mungu ndani ya kanisa na kila sehemu anamtukuza Mungu. Anasema bila huyu mama mimi nisingemjua Yesu. Kuna wakati mwingine utaingia gharama, wakati mwingine utaingia matatizo, wakati mwingine hata utaingia kifungoni. Usiogope, usiogope. Yawezekana huko gerezani kuna mmoja anamhitaji Yesu, ameshindwa mtu wa kumkuta, ameshindwa mtu wa kumwambia habari njema za Yesu. Yesu anakutuma gerezani, utafungwa kwa kuonewa, atakupeleka huko, lakini Yesu analo kusudi ukamshuhudie yule ambaye yuko gerezani. Wakati mwingine amefungwa hata kwa kuonewa, wakati mwingine anasema Mungu bora nife, haoni njia yoyote, lakini Mungu anakutuma leo, anakutuma gerezani. Yesu anakutuma. Naomba tusimame. Kuna wakati mwingine tunakataa sauti ya Mungu, hata tukasema huyu sio Mungu. Wakati mwingine tunapita wakati mwingine mgumu, hata tunaona mbingu zimefungwa, hatuoni hata kutokea. Tunaona Mungu amenyamaza, wala hasikii vilio vyetu. Tunaona Mungu amefunga milango, wala hatuoni njia. Lakini nataka kukuambia Mungu analo kusudi kwa ajili yako. Mungu analo kusudi kwa ajili yako. Muulize Mungu mchana wa leo, umenileta katika kanisa hili, unataka nifanye nini? Kuna wakati mwingine hata anataka utumie gharama yako. Unasema Mungu, ili hapana, siwezi. Ukiangalia kibinadamu naona maisha siwezi, ni magumu. Lakini nataka kukuambia mchana wa leo, ukimruhusu huyu Mungu, ukamruhusu huyu Yesu atembee na njia zako, atembee katika fikra zako, umruhusu kwa kila jambo, Yesu ataenda kuonekana katika familia yako. Wakati mwingine tumezuia hata wazazi wetu wasimjue huyu Yesu tuliyempokea, wasimjue kwa sababu ya ubinafsi wetu. Tumekuwa binafsi hata tunashindwa kuambia majirani zetu upendo wa Mungu. Maisha yetu hayamtukuzi Mungu. Tumekuwa tukienda huku na huku, lakini kiukweli maisha yetu hayamtukuzi Mungu. Hata jirani anakuwa anakuomba chumvi, unasema amezidi, kila siku anakuja kuniomba mimi tu. Haujajua hatima yako, hujajua mpango wa Mungu kwa ajili ya jirani yako. Mungu amekuweka mahali sahihi ili wale watu wamuone Yesu kupitia wewe. Hata majirani wanaumwa wameshindwa kuja kuomba msaada kwako, kwamba jirani, tuombee, mtoto wangu anaumwa. Wamehangaika, wanaenda mbali wakati jirani yupo. Shule zetu zimekuwa mbovu. Hebu tujioji mchana wa leo, Mmoja. Lakini katika huyo mtoto Mungu alipomwambia nitolee, akakubali kumtoa Isaka. Akamtoa Isaka, Mungu akaona moyo wake. Hata leo anaitwa baba yetu wa imani. Ni kwa sababu alimtii Mungu. Yawezekana yupo mmoja leo asema sijawahi kumjua huyu Yesu. Kama mimi nilivyopita nikakuta Yesu anahubiriwa, nikauliza hivi, Yesu, na uko wengine huwezi ukaniokoa mimi? Natamani furaha aliyonayo na mimi niwe nayo. Yesu akanijia. Kuna mmoja anatamani kumpa Yesu maisha yake. Anasema mimi katika maisha yangu ni kweli nimekata tamaa, ninamhitaji huyu Yesu. Naomba upite mbele. Pita mbele, Yesu analo kusudi kwa ajili ya maisha yako. Wala usiangalie macho ya watu, wala usiangalie watakuonaje. Yupo Yesu aliyekuona katika moyo wako, aliyekuleta toka ulikotoka, akakuita na kukuingiza katika nyumba yake. Anataka leo akutumie, anataka leo afungue njia zako, anataka leo akubariki katika maisha yako. Leo anataka ufanyike Rahabu wa sasa. Wewe uwe mkombozi wa kizazi chako, wewe uwe mkombozi wa familia yako. Yesu anakuita, Yesu anakuita. Kuna mwingine anasema ni kweli, napita katika changamoto lakini sijamuita Yesu. Kuna wakati nachelewa, nikijiona niko sehemu sahihi, lakini leo ninamhitaji Yesu aonekane katika maisha yangu. Mtumishi wa Mungu, naomba uje uombe kwa ajili ya watoto wako. Nyosha mkono juu, kiamini Yesu yupo kwa ajili yako, naye ataenda kukutetea na kugusa moyo wako.
Inua mikono yako juu pale ulipo.
Mwambie Yesu, ninakuhitaji, anza na mimi katika maisha yangu. Yawezekana hata katika nyumba yako ninafanya kwa ulegevu, ninaona kila fulani watafanya. Kuna wakati mwingine naona fulani atafanya, hata ukifanya unaona kana kwamba wengine wanakuona kama unajipendekeza, lakini mwambie Yesu, tumaini lililoniitia, kusudi lako ndilo nitakalolifanya. Karibu Baba.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako mchana wa leo.
Thank you, Father.
Tazama watoto wako,
Look at your family.
tazama vijana wako,
See your young boys.
tazama kina mama, tazama kina baba.
Look at your mama. Look at your fathers.
Gusa maisha yao, gusa watoto wao, gusa kazi zao, gusa hata yale mapito yao, katika jina la Yesu.
Touch their life. Touch your children. Touch their work. Push their work. In the mighty name of
Yuko mama mmoja akilia machozi, futa leo machozi yake.
Oh, yes. Oh, hallelujah.
Yuko mama mmoja akiteseka sana, zuia mateso yake katika jina la Yesu. Yesu, shika mkono watoto wako, watoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika jina la Yesu. Inua watoto wako, vusha watoto wako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ponya mioyo yao, gusa mioyo yao, gusa maisha yao.
Amen. Touch them.
Haleluya.
Amen.
Jinsi ulivyokuwa mkuu,